Loveness alipofungua macho yake, alikumbana na jozi ya macho yaliyomtia baridi hadi kwenye uti wa mgongo wake na kumfanya tetemeke. Vidole vyake vyenye rangi hafifu vilikamata shuka kwa nguvu sana. Tena alilazimika kuvumilia maumivu ya mwili wake kupasuka vipande vipande. Lakini alijiuliza, hii inaweza kuwa ni kuzimu? Mbona ni wazi kuwa nilikufa, lakini nimelazimika kurudi hapa karibu na wewe shetani? Akili yake ilikuwa imevurugika kutokana na joto la mwili la mwanaume huyo. Kwa silka alijaribu kumpinga na kumwambia, usiniguse. Kwa mwendo mmoja wa haraka, ilikuwa kama vile barafu imekutana na moto. Uso wake wa kutisha wenye kiu ya damu ulififia na midomo yake baridi kama barafu ilimbamba bila huruma, kana kwamba alitaka kummeza mzima mzima. Loveness alikuwa kwenye maumivu makali kiasi kwamba hakuweza kufikiria sawa. Alinong'ona kwa shida na akimwambia, kwa nini? Kwa nini mimi? Benson, kwa nini ni mimi? Lakini Benson alimjibu na kumwambia, kwa sababu ni lazima uwe wewe. Aliposikia sauti yake nzito na ya kukwaruza, ilikuwa kama minyororo iliyomfunga roho yake. Aliposikia jibu lile lile alilopewa katika maisha yake ya awali, kwa kweli Loveness alizimia. Alipofumbua macho yake tena, giza la usiku lilikuwa limebadilika kuwa mchana. Harufu ya maua ilijaza hewa na mwangaza wa jua ulipoingia chumbani kwa muda mfupi tu ulibadilisha wasiwasi wake kabisa. Hata hivyo, katika sekunde iliyofuata, Loveness alihisi hofu ikimjaa tena. Hisia kali za hofu zilimwamsha wakati alipoona mkono wake ukiwa umezunguka kiuno chake. Alikuwa amelala juu ya kifua chake, ameshikiliwa ndani ya mikono yake. Lakini alisikia sauti. Bado kweli unataka kuondoka? Sauti iliyomfanya asisimke ilisikika karibu na sikio lake. Kwa silika ya kujilinda, Loveness alitikisa kichwa. Hakuwa na uhakika kuwa aliweza kumwamini. Benson alimtazama kwa muda mfupi, kisha akashusha macho yake na kumbusu taratibu kwenye midomo, kidevu na shingo yake. Uzito wa mwili wake ulionekana kama onyo kali. Alikuwa kama paa aliyenaswa na mwindaji, hakuthubutu kusogeza hata kidole chake. Baada ya kile kilichoonekana kama umilele, hatimaye Benson alimwachia huru. Katika sekunde iliyofuata, tukio la kushangaza lilimjia Loveness. Benson aliondoka kitandani nusu uchi, mgongo wake mpana na kiuno chake chembamba vilionekana wazi. Hata hivyo, taswira hii ilidumu kwa muda mfupi tu, kwani alichukua haraka mavazi yake kando ya kitanda na kuanza kufunga vifungo shati lake moja baada ya jingine kwa umakini mkubwa. Ni muda mfupi tu uliopita alikuwa kama mnyama mkali, lakini sasa uso wake mzuri haukuwa na chembechembe ya huruma ya kibinadamu kabisa. Ni hadi pale aliposikia mlango ukifungwa kwa sauti nzito ndipo Loveness aliruhusu mishipa yake kupumzika. Hatimaye aliweza kutulia na kutathmini hali aliyokuwamo. Aliangalia taratibu vitu vilivyokuwa ndani ya chumba hicho, kisha macho yake yakatua kwenye kioo cha meza ya kujiandalia vipodozi. Mdomo wake ulikuwa umeshafutika kwa kiasi kikubwa sana. Rangi yake ilikuwa imebaki hafifu na vipodozi vyake vilikuwa vimechafuka kabisa kutokana na machozi, maumivu na jasho. Alitazama sura yake kwa mshtuko, hakuamini kuwa bado alikuwa na umri wa miaka 20 pekee. Wakati huo, ili kujitenga na Benson, alijifanya kuwa mbaya na wa kutisha. Lakini sasa alikuwa amezaliwa upya. Ghafla hofu kali na hali ya kukata tamaa zilimlemea. Kwa nini? Kwa nini nimerudi miaka 7 nyuma katika maisha yangu ya awali? Ningependa zaidi kufa kuliko kurudi hapa karibu na huyu shetani. Alikumbuka wazi kuwa hii ndiyo siku ambayo yeye na Benson walifanya mapenzi kwa mara ya kwanza, na baadaye aliteswa usiku baada ya usiku. Alipoteza mapenzi yake, familia yake, hata heshima na uhuru wake. Alipoteza kila kitu. Je, ni lazima nipitie haya yote tena? Hapana. Kama Mungu amenipa nafasi ya kuishi tena, lazima nibadilishe kila kitu. Lakini nitabadilika vipi? Kwa Benson kumwangamiza mtu kulikuwa rahisi kama kukanyaga sisimizi. Alipata kila alichokitaka. Loveness alivuta pumzi ndefu akijaribu kuondoa hofu ya mwanaume huyo katika moyo wake. Lazima kuwe na njia. Angalau sasa hakuwa tena yule kijana asiye na akili na mwenye pupa. Oh, Mungu wangu! Loveness! Alisikia sauti ya mshangao. Alipotambua sauti hiyo, Loveness alisisimka na kugeuka kutazama mlangoni. Mara moja aliona uso wa mtu ambaye asingeweza kumsahau kamwe.
Uso mzuri ambao hakuna mtu angeweza kudhania ilikuwa rafiki yake kipenzi kutoka maisha yake ya awali. Loveness, Benson amekufanya nini? Happiness alimkimbilia na kumshika mkono wake. Alitazama kitanda kilichochafuka na mwili wake uliojaa michubuko kwa mshangao. Loveness aliteremsha macho yake akitazama mkono wake ulioshikiliwa kwa nguvu na Happiness. Wakati huu hakupuuza wivu uliofichika machoni mwa Happiness. Loveness, uko sawa? Uko salama? Usiniogopeshe tafadhali. Happiness aliuliza kwa wasiwasi. Aliona kuwa macho ya Loveness yalikuwa ya kigeni na alishangaa kama alipatwa na mshtuko mkubwa. Loveness alidumisha utulivu wake na kuondoa mikono yake. Alitikisa kichwa na kusema, "Niko sawa." Katika maisha yake ya awali, sababu iliyomfanya ateseke sana mikononi mwa Benson ilikuwa ni Happiness. Alikuwa na migogoro na Benson, lakini hakuwahi kumwambia mtu mwingine isipokuwa Happiness, rafiki yake wa karibu zaidi. Nani angeshuku? Happiness kwa kweli alikuwa na hisia na Benson. Alitamani cheo cha Bi Benson. Kwenye uso wa watu alionekana kama anamsaidia Loveness, lakini kwa kweli alikuwa akitumia Loveness ili kumkaribia Benson zaidi. Hata alijaribu kuwafarakanisha mara nyingi, na mwisho wa siku Loveness alijikuta akiteswa na Benson kila mara. Loveness hakuwa ametambua uongo huo hapo awali. Alijiona hata mwenye deni kwa Happiness kwa kuwa mshirika wake. Alipotazama taswira yake kwenye kioo, Loveness alitabasamu kwa uchungu. Kwa kweli, muonekano wake mbaya ulikuwa ni wazo la Happiness, na yeye mwenyewe ndio alikubali wazo hilo. Haijalishi wengine wananiongelea vipi, alimradi Benson angenichukia ingekuwa sawa. Lakini hakutarajia kuwa licha ya sura yake hiyo ya kutisha, Benson bado angemvumilia yote. Unawezaje kuwa sawa ukiwa katika hali hii, Loveness? Usijali, nitakusaidia, Happiness alisema kwa sauti iliyojaa upole. Loveness alitabasamu kimoyomoyo. Oh, kweli? Happiness kutoka maisha yake awali pia alikuwa hivi, akijifanya kuwa mkarimu kwa kumsaidia kutoroka na kuomba msaada wa Melvin. Lakini mwishowe Happiness alimsaliti na kumwambia Benson kuwa alikuwa anakimbia na Melvin. Hili lilifanya mgogoro wake na Benson kuongezeka. Kuanzia wakati huo, tabia ya Benson ilikuwa mbaya na isiyotabirika. Umiliki wake ulikuwa wa hali ya juu. Loveness hakupumua hata kidogo. Kukabiliana na Benson moja kwa moja kulikuwa sawa na kutafuta mauti. Kwa nini alikuwa na ukaidi wa kijinga hapo awali? Aliwahi kumsikiliza Happiness na kumtii na akajiumiza tena na tena. Familia yake bado haikuwa imemlipiza kisasi. Wazazi wake bado walikuwa wakimsubiri nyumbani na bado alikuwa na jukumu la kumsaidia kaka yake mkubwa kurudi kwenye njia sahihi. Alikuwa na mengi ya kufanya. Alipaswa kumtuliza Benson kwanza. Hakuweza kufanya chochote ambacho kingechochea tena zaidi. Alitengeneza adui wa kutisha zaidi. Loveness, subiri nitakusaidia, Happiness alisema akijali maslahi yake binafsi pekee. Alisema maneno yasiyo na maana kisha akaondoka. Mara tu Happiness alipoondoka, sura ya Loveness ilibadilika na kuwa baridi na isiyo na hisia yoyote ile. Maelfu ya majaribio ya Happiness kumshawishi atoroke hayakufanikiwa. Mara ya mwisho alishtakiwa kwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Ilikuwa kama Happiness alikuwa na dhamira ya kumwangamiza kabisa. Kufumba na kufumbua, siku tatu zilipita. Katika siku hizo tatu, Loveness alitumia muda wake mwingi kulala na kutafakari kumbukumbu za maisha yake ya awali. Benson hakuwa tofauti na zamani. Kwa siku tatu nzima hakuonekana kabisa nyumbani. Wafanyakazi wa nyumbani walizama katika kazi zao na hawakuthubutu kumtazama machoni kabisa. Hawakuthubutu hata kutoa sauti yoyote. Nyumba hiyo kubwa ilikuwa kimya kama kaburi. Loveness alibadili mavazi yake na kuvaa nguo za kulala. Mara moja alielekea bustanini. Mwangaza wa mwezi uliokuwa mzuri ukileta utulivu na kuondoa hofu ya kumbukumbu za kutisha za kifungo alichokuwa nacho. Bustani hii ilikuwa na muonekano mzuri sana. Baada ya yote, ilikuwa imesanifiwa na Benson mwenyewe. Aliwaajiri kundi bora zaidi la wasanifu majengo duniani, na ilichukua miaka 4 kujenga eneo hili katika mji wa Imperial City. Ni aibu kwamba katika maisha yake ya awali hakuthamini uzuri wake kabisa. Alilichukia gereza hili lililomfunga na alitaka tu kuliharibu. Kwa macho yake Aliona sehemu kubwa ya nyasi zilizochomeka, kitanda cha maua kilichokatwa kwa makusudi na dimbwi chafu. Haya yote yalikuwa maajabu yake. Loveness! Kisha sauti ya kawaida lakini yenye upole ilisikika katika upepo. Loveness alitazama juu kutoka kwenye sehemu iliyozeeka aliposikia sauti hiyo. Chini ya mwangaza hafifu, aliona mwanaume aliyekuwa amevaa suti ya gharama kubwa na ya kifahari. Alikuwa mtanashati na wa haiba ya juu. Lazima alikubali. Melvin alikuwa na haiba ya kustaajabisha. Yule shetani Benson hakuwa na mvuto kama wake. Melvin alisimama hatua chache kutoka kwake huku akikunja uso. Loveness aligundua mabadiliko yake madogo katika sura. Hivyo akashusha macho yake na kutazama mavazi yake mwenyewe. Wakati huo bado alikuwa amevaa mavazi yake mazito ya kijeshi na uso wake ulijazwa vipodozi vizito visivyo na mpangilio. Kwa kuwa hakuwa na mavazi ya kawaida, aliona ni bora kudumisha muonekano wake wa zamani. Pia hakutaka kuzuia mashaka yake kubadilika ghafla kwa muda mfupi. Melvin alimtazama kwa upole, uso wake ukionyesha mshtuko wa kutokuridhika. Lakini alimwambia Loveness, "Loveness, kwa nini umejishusha hadhi hivyo?" Loveness alijibu, "Nimejishusha hadhi?" Lakini Loveness alionja maneno haya akijicheka mwenyewe. Katika maisha yake ya awali, alijitoa moyo wake wote kwa Melvin. Ili kuthibitisha uaminifu wake, alijifanya kuvaa nguo za ajabu na kuchukiza. Lakini mwishowe alichopata tu ni yeye kusema kuwa anajidhalilisha mwenyewe. Alijua kuwa Happiness daima alikuwa akimsema vibaya kwa Melvin, lakini kama mwanaume huyo alikuwa na hisia zozote kwake, asingeamini kila kitu alichoambiwa na Happiness. Kwa kuwa Happiness alikuwa rafiki yake wa karibu, alikuwa akija mara kwa mara kumfariji. Kwa hiyo aliweza kuingia na kutoka bila kizuizi chochote, hata alimruhusu Melvin aingie kwa siri. Wakati tu Loveness alipokuwa karibu kusema, mshtuko wa baridi ulipita mgongoni mwake. Hey, Benson yupo hapa. Alijihisi kuwa na uoga kwa kuwepo kwa Benson mahala pale. Katika maisha yake ya awali, hakuwahi kugundua kuwa Happiness alimsaliti. Benson alimwangalia gizani wakati wote alipomsaliti, ikiashiria mwanzo wa jinamizi lake. Loveness alikosa tabasamu akijaribu kupuuza uwepo wa Benson, akimtazama Melvin moja kwa moja, kisha akacheka kwa dharau na kuuliza, "Najizuia. Unaniuliza hili kwa mtazamo upi? Kuwa mpenzi wangu wa zamani au shemeji yangu?" Uso wa Melvin uligeuka kuwa mzito kutokana na dharau za Loveness. "Loveness, najua unanilaumu, lakini sikuwa na chaguo. Chochote kilichotokea, mimi ndiye niliyewajibika kwa kila ulichokuwa leo. Niondoke nawe sasa na nitakutoa kwenye Imperial City, mbali kabisa na huyo shetani." Katika maisha yake ya awali, Loveness alihisi kuwa alijipoteza na kumwangusha Melvin. Hata hakupambana aliposema maneno yale machafu kwake. Aliguswa sana aliposema kwamba amemsamehe na alitaka kumrudisha nyumbani, akidhani bado alikuwa moyoni mwake. Alikuwa mjinga sana. Nani alijua kuwa alikuwa tu akitenda kwa kiburi? Kwa hali yoyote, alikuwa mchumba wa Melvin zamani, lakini sasa alikuwa mpenzi wa Benson. Kama watu wangepata habari hiyo, si angepoteza heshima yake kweli? Wakati tu Melvin alipomwomba aondoke naye, Loveness alihisi kushuka kwa joto ghafla la mazingira aliyokuwa nayo. Katika giza, hatua chache kutoka kwa Loveness, uso wa mwanaume huyo ulikuwa mweusi kama usiku. Chuki yake ilishika kasi bila kudhibitika, kana kwamba angeweza kumbonyeza mtu na kummeza mzima bila kuacha hata kipande kidogo. Msaidizi wa Benson, Juma, alikuwa anatokwa na jasho huku miguu yake yote miwili ikitetemeka. Ni maisha ya aina gani haya? Kushuhudia bosi wangu akitoroshwa na mwanaume mwingine usiku wa manane. Tangu mwanamke huyu Loveness alipotokea, wafanyakazi wa nyumba hiyo hawakuwa na siku rahisi kabisa. Pindi tu bosi alipokasirika, wote waliteseka. Na kipaji cha mwanamke huyu kilikuwa ni kumchokoza Benson. Hii ni balaa. Hasira ya bosi bila shaka itateketeza jiji lote la Imperial City hadi majivu. Juma alifunga macho yake kwa huzuni, hakutaka hata kujua kitakachofuata. Melvin alipogundua kuwa Loveness hakuwa akisogea, alianza kuwa na wasiwasi. Alinyosha mkono wake kushika mkono wake akitaka kumvuta, lakini Loveness alirudi nyuma, hasa akitaka asiguswe na Melvin. Loveness! Melvin alikunja uso. Loveness alijibu kwa sauti baridi, Melvin, niliwahi kusema nataka kuondoka na wewe? Melvin alimwangalia kwa macho ya huruma na kumuuliza, Loveness, Benson anakutumia tu. Kwa nini unajidhalilisha ili kunilipizia mimi kisasi? Loveness aliyemjua zamani alikuwa amezama kwenye mapenzi yake na kila alichomwambia alikifanya. Hivyo Melvin alidhani anajaribu tu kutafuta usikivu wake. Najidhalilisha? Loveness alicheka kana kwamba amesikia utani. Akatabasamu kwa dharau na kumwambia Melvin, Benson ni tajiri kuliko wewe. Ana nguvu kukushinda. Anatoka tabaka la juu zaidi kuliko lako. Kulala naye mara moja ni bora kuliko kuwa na wewe maisha yote. Unawezaje kuwa na ujasiri wa kusema maneno kama haya? Wewe? Melvin hakutarajia kamwe kwamba Loveness angesema maneno hayo. Uso wake uligubikwa na giza zito sana. Wakati huo huo, mwanaume aliyekuwa gizani alikuwa na hasira kama mnyama mkali, ghafla alitulia. Juma alishangaa na kumtazama Loveness kwa mshangao. Mbona Miss Loveness anajitokeza hivi leo? Huu ni ukengeufu. Si yeye alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Melvin? Si angekuwa na furaha ya kutoroka naye? Labda anajifanya ni mgumu kupatikana. Safari hii kwa kweli Melvin alikuwa amekasirika kweli. Alimuonya kwa ukali na kumwambia, Loveness, acha kufanya utoto. Benson ni mtu katili, mwenye ghasia na mwenye kiu ya damu. Unajua ni watu wangapi wamekufa mikononi mwake? Kuwa naye hujali maisha yako? Loveness alitabasamu kwa uvivu. Alimtazama Melvin kando kisha akajibu kwa dharau, na iwe hivyo, kufia mikononi mwa mtu kama Benson ningekuwa na furaha kuliko kuwa na wewe zaidi. Juma akiwa mafichoni alijizungumzia mwenyewe. Ua la peoni? Du, huyo mwanamke leo ni tofauti kabisa. Yupo chini ya uchawi gani? Anamlinganishaje bosi na ua la peoni? Bosi ni mtanashati. Hata kama mwanaume anaweza kukiri hilo, lakini yeyote anayemfahamu vizuri anajua jinsi alivyokuwa katili. Juma aliangalia kwa siri nyuso za bosi wake, lakini hakuweza kufasiri hisia zake kutokana na macho yake kujificha. Lakini alijiuliza, bosi amekasirika au la? Wakati huu Melvin alikuwa akimtazama msichana aliyesimama mbele yake, msichana aliyekuwa amejaa chuki na kuzungumza kwa ukali mno. Alimuonya kwa mara ya mwisho na kwa uvumilivu wake wa mwisho. Sawa. Sawa. Kwa kuwa huwezi kurudiwa na akili zako, siku utakapojuta usinilaumu kwa kutokuwepo hapo kukusaidia. Lakini Loveness alitulia kidogo baada ya Melvin kuondoka kwa hasira. Kama ingekuwa katika maisha yake ya awali, angepaswa kukabiliana na ghadhabu ya Benson. Hata hivyo, safari hii aliweza kubadilisha hatima yake tangu Melvin alipoondoka, huku Benson akiwa. Kabla hajaendelea, hakuwa na uhakika kama uwepo wa Benson ulikuwepo maeneo yale. Akajiuliza, je, nimefaulu katika jaribio langu? Mwenendo wa Benson ulikuwa haueleweki na wahila. Hivyo Loveness hakuthubutu kulegeza ulinzi wake kabisa. Baada ya kutuliza hisia zake, alitembea taratibu kurudi ndani. Mara tu alipofika sebuleni, sauti ile yenye mamlaka ilitanda kwenye mwili wake mzima. Njoo hapa. Kwenye sofa, macho ya mwanaume huyo yalikuwa kama wavu, yakiwa yamefunguka kumpokea Loveness. Loveness alisitasita, miguu yake ikiwa imeganda ardhini. Hata baada ya kuzaliwa upya, hofu yake kwa mwanaume huyu bado ilikuwa imekita mizizi ndani yake na haikuwahi kutoweka kamwe. Lakini ikiwa alitaka kukabiliana na hatima yake, alipaswa kushinda hofu hii. Loveness alichimba kucha zake katika viganja vyake ili kujizuia kupaniki na polepole akaanza kusogea mbele. Alipokaribia zaidi, alikokotwa ghafla hadi kwenye mapaja ya Benson kwa sekunde moja, ikifuatiwa na maumivu makali kwenye midomo yake. Midomo hiyo baridi na myembamba ilishuka kwa nguvu kwenye yake na kugusa kila sehemu bila kuacha hata sehemu moja. Loveness hakusogea.
Alijilazimisha kutojibu ili kuepusha kumkasirisha zaidi. Hakusaidia kufikiria kuwa rangi ya lipstick aliyovaa leo ilikuwa na mng'ao mkali kuliko kawaida. Alionekana kana kwamba alikuwa amepakwa sumu. Rangi hii haikumtia upofu kabisa. Ilikuwaje anambusu kwa shauku hivyo? Alikutana na Benson alipokuwa na miaka 18. Kwa miaka miwili alijifanya kuwa na tabia nyingi tofauti, akidhani kuwa moja kati ya hizo ingemchukiza Benson. Hangekuwa amejitesa kwa muonekano huo kama angejua mapema. Baada ya wazo hilo, Loveness alishtuka ghafla. Je, alikuwa anawaza ndoto akiwa mikononi mwa Benson? Alipotambua, alishangazwa na uzito uliokuwa shingoni mwake. Benson alikuwa amemkumbatia kama mtoto akilegea kichwa chake juu ya shingo yake. Pumzi yake ilikuwa ikipiga polepole na kwa mapigo mazuri. Amelala. Hii inawezekanaje? Loveness hakuthubutu kutoa sauti hata baada ya nusu saa kupita, huku Benson bado akiwa hajajitikisa. Alinong'ona kwa sauti ya chini, "Benson, Benson." Hakujibu. Ameanguka usingizini kweli? Mbali kidogo, Juma alisimama huku akimwangalia bosi wake kwa mshangao. Ameshuhudia kilichotokea na akashangaa mno. Macho yake yalikuwa wazi kana kwamba ameona kitu cha ajabu sana. Loveness naye alishangazwa vile vile. Alikumbuka vyema kuwa Benson alikuwa na tatizo kubwa la usingizi. Mwili wake ulikuwa mgumu zaidi kupokea dawa za usingizi kuliko mtu wa kawaida. Hivyo dawa hazikumfaa kabisa. Kila alipotaka kulala alihitaji mtaalamu wa kisaikolojia kufanya hypnosis ili apate usingizi. Mbaya zaidi, mbali na kuwa mtu wa ajabu, alikuwa na tatizo kubwa la kisaikolojia pia. Hivyo basi ilikuwa ni ngumu sana kwake kupumbazwa na hypnosis. Alipokuwa kwenye hali mbaya ya kihisia, hypnosis haikufanya kazi kabisa. Familia ya Benson ilikuwa imeajiri madaktari wengi mashuhuri kwa ajili yake, lakini hapakuwa na tiba kabisa. Loveness alimwangalia Juma kwa mshangao sana. Alifungua mdomo wake kuzungumza, lakini Juma aliinua kidole chake kumpa ishara ya kunyamaza. Kisha akaunganisha viganja vyake kama mtu anayesali na kwa ishara ya midomo alisema kimya kimya, "Bosi hajalala kwa siku tatu." Hajalala kwa siku tatu? Je, hii ilikuwa kwa sababu ya yeye kutoroka? Kwa miaka miwili iliyopita hakuwahi kukata tamaa ya kujaribu kutoroka. Safari hii alikuwa karibu na uhuru wake kabisa na angeweza kuingia kwenye meli ya safari za nje ya nchi, lakini gharama yake ilikuwa kubwa sana. Kabla ya haya, ingawa Benson alimlazimisha kubaki kando yake, hakuwahi kumgusa kabisa. Mara ya kwanza alipofanya hivyo ilikuwa siku tatu zilizopita. Hii ndiyo sababu aliamini kuwa kujifanya kwake kulikuwa kunafanya kazi kila wakati. Loveness alishusha pumzi kwa utulivu, lakini kabla hajamaliza, mlio mkubwa wa simu uliuvunja ukimya wa sebule hile nzima. Juma alishtuka kupita kiasi, karibu aitupilie mbali simu hiyo kwa hofu. Haraka aliizima, lakini ilikuwa tayari imechelewa. Shetani alikuwa ameamka. Polepole alifungua macho yake, hakuwa na dalili ya utu ndani yake kabisa. Aliiangalia kwa macho yenye makali na rangi yake katika uso wa Juma ilianza kufifia. Loveness naye alikuwa katika hali ya mshangao mkubwa sana. Benson alikuwa na hasira mbaya sana alipokuwa akiamka usingizini. Kama angeamshwa bila sababu, hilo lingekuwa sawa na mwisho wa dunia. Akiwa na wasiwasi, Loveness alinyoosha mkono wake kwa haraka, akafunika macho ya Benson kwa mkono mmoja na kwa mkono mwingine akavuta kichwa chake kimahaba akiegemea katika mabega yake. Akamnong'oneza kwa upole, "Ni sawa, ni sawa." Sekunde moja ikapita. Sekunde mbili zikapita. Sekunde tatu zikapita. Benson hakusogea. Baada ya muda mfupi, Loveness aliinua kwa uangalifu mkono wake uliokuwa umefunika macho ya Benson. Mwanaume huyo alikuwa amefumba macho yake na kwa utulivu alikuwa amezama katika usingizi mzito sana. Juma alishusha pumzi nzito kwa faraja. Alikuwa karibu azirai muda mfupi uliopita. Alimtazama Loveness kwa macho ya shukrani sana. Loveness alibaki kwenye nafasi ile ile ya usiku mzima. Hakuwa na uhakika lini alilala, lakini alipoamka tayari ilikuwa asubuhi. Alikuwa amelala kitandani kwenye chumba kikuu cha kulala bila dalili yoyote ya Benson ndani ya nyumba.
Loveness alipapasa macho yake na kukaa. Mkono aliotumia kufunika macho ya Benson ulikuwa umejaa eyeliner, kope bandia na vipodozi vya macho ya kung'aa. Kila msichana alitaka kuwa mrembo na alijua kuwa kulala na vipodozi kuna haribu ngozi. Lakini kwa miaka hii miwili iliyopita hakuwahi kuthubutu kuondoa vipodozi vyake hata kabla ya kulala. Kinyume chake, sasa alijua kuwa kujifanya kwake hakukuwa na maana tena. Alihisi uhuru kidogo. Hatimaye angeweza kuwa yeye mwenyewe tena. Tangu akiwa na miaka 18, wakati ambao wasichana huwa wanachanua kwa uzuri, hakuwahi kukutana na mtu yeyote bila kujifunika kwa madoido. Alikuwa amekaribia kusahau sura yake halisi kabisa. Jambo la kwanza lililomjia akilini lilikuwa ni kuchora michoro mikubwa, mikali na yenye kutisha kwenye mwili wake. Kwa bahati nzuri, alikuwa na hofu ya maumivu. Hivyo hakusikiliza ushauri wa Happiness wa kujichora tatuu za kudumu. Hizo alizokuwa nazo mwilini zingeweza kuoshwa kwa sabuni tu. Loveness alitafuta huku na huko na hatimaye alikuta sabuni ndani ya boksi lililokuwa na vitu mbalimbali. Alibeba sabuni, kitakatishaji ngozi, pamba za kusafishia uso na barakoa za urembo ambazo Benson alikuwa amempa awali akizipeleka bafuni. Kwanza alitoa vipuli vyake vizito vya dhahabu na mkufu mkubwa uliokuwa shingoni mwake, kisha akaanza kuondoa vipodozi vyake. Mwishowe alimimina sabuni kwenye bafu na kuzamisha mwili wake mzima ndani yake. Kwa msaada wa sabuni, michoro ya muda mfupi mwilini mwa Loveness ilianza kuyeyuka polepole. Alizamisha mwili wake kwenye maji ya moto, akaweka barakoa ya urembo usoni mwake na kufumba macho kwa muda mfupi. Alipofumbua macho tena, maji ndani ya bafu yalikuwa yamegeuka rangi na kuwa meusi na machafu sana. Kuhusu mwili wake, bila athari ya uchoraji wa muda mfupi, ngozi yake ilidhihirisha hali yake halisi. Michoro aliyokuwa nayo haikuwa imeharibu ngozi yake kabisa, isipokuwa alama nyekundu ya kuzaliwa yenye umbo la mwezi mwandamo. Ngozi yake yote ilikuwa nyororo kama kipande cha jedi laini na maridadi. Iling'aa kama theluji ya mwangaza wa mwezi. Ilikuwa nyeupe na angavu sana. Kabla ya kuzaliwa upya, aliwahi kuchora tatuu ya kudumu kwa pupa. Tatuu hiyo ilidumu naye kwa miaka 7. Kwa hiyo, kwa miaka yote hiyo hakuwa na wazo lolote kuhusu jinsi mwili wake ulivyoonekana bila michoro hiyo. Sasa alipouona mwili wake katika hali yake ya asili, hata yeye mwenyewe alishtuka kuona jinsi ngozi yake ilivyokuwa nzuri. Zaidi ya hayo, alikuwa na umri wa miaka 20 pekee, kipindi ambacho ngozi ya msichana huwa katika hali yake ya ubora. Baada ya kuondoa barakoa yake usoni, Loveness alimwaga maji machafu kutoka kwenye bafu na kuosha mwili wake tena. Kisha alivaa bathrobe na kukaa mbele ya kioo chake cha chumbani. Msichana aliyekuwa kwenye kioo alikuwa na nyusi maridadi, pua iliyonyooka na midomo yenye rangi ya asili kama maua ya cheri wakati wa Machi. Lakini kitu kilichovutia zaidi kilikuwa macho yake, yalikuwa kama ziwa la vuli, yakitetemeka kama nyota. Kwa sababu ya muda mrefu kutumia vipodozi vizito, ngozi yake ilikuwa imekauka na kuharibiwa kidogo. Lakini barakoa yenye unyevu ilimsaidia kurejesha mng'ao wa ngozi yake na kuifanya ing'ae kama mwili wake. Hata hivyo, Loveness alijua kuwa huo ulikuwa ni utatuzi wa muda tu. Kama ilivyokuwa taratibu za urembo, barakoa hiyo ingeweza tu kuhifadhi hali ya ngozi yake kwa muda mfupi, hasa zile barakoa za dharura ambazo hazitatui tatizo la msingi bali hutoa suluhisho la haraka tu. Ili ngozi yake ipone kikamilifu, ilihitaji matunzo zaidi. Rangi kali ya nywele aliyokuwa amefanya kwenye saluni pia ilirejea hali yake baada ya kuoshwa. Nywele zake ndefu zilizofika kiunoni zilirejea kuwa nyeusi ti kama wino na zikawa nyororo tena. Kabla ya hayo, awali aliweza kuzikata nywele zake ndefu ambazo zilikuwa na thamani kubwa sana kwake, lakini sasa baadaye zilirejea tena. Loveness alifurahi sana kuona kitu alichokipoteza kikirudi. Taratibu alichukua kitana cha mbao na kuanza kuchana nywele zake nzuri. Baada ya kukausha nywele, alitazama kabati lililojaa mavazi ya ajabu akaanza kuwa na wasiwasi tena. Acha tu, nitashuka kwenye ghorofa ya 3 na kuchukua seti mpya. Hii ni fursa adimu ya kuzaliwa upya. Kwa nini nijitese? Ghorofa ya 3 yote ilikuwa ghala ya mavazi. Ndani kulikuwa na watu ambao Benson alikuwa amewaajiri kumsaidia Loveness kuchagua mavazi, mapambo na mikoba, ingawa hakuwahi kutumia hata kitu kimoja katika ghala hilo. Kwa miaka 7, vitu ndani yake vilikuwa vimeendana na mitindo ya kisasa kila wakati. Chini kwenye sebule kubwa, mbele ya meza ya kunywea chai, Benson alikuwa akinywa kahawa yake kwa utulivu.
Kwa sababu ya kukosa usingizi, miduara myeupe chini ya macho yake ilikuwa mieusi zaidi. Uso wake mkamilifu ulionekana kama vile ulikuwa umenyonywa roho ya kibinadamu. Alikuwa na mwili tu bila mwangaza wa uhai. Ah, Benson si moto kabisa. Melvin aliinamisha macho yake kwa mshangao baada ya kumwangalia Benson, kisha akanywa fundo la kahawa yake na kuungua kwa joto lake kali. Benson alimwangalia rafiki yake wa karibu kwa mashaka ambaye alionekana kustaajabu wazi. Melvin bado alihisi kuwa hata wakati Benson alipokuwa akitoa kauli za kejeli kwake, bado alikuwa mtu mzuri na wa kuthaminika. Melvin aliweka kikombe chake cha kahawa kwa kishindo mezani, akafoka na kusema, "Laana kabisa. Benson, kuwa mkweli. Jana usiku ulifanya nini? Ulikuwa unashusha yang na kuongeza yin?" Je, ni nini kitatokea kati ya Benson na Melvin? Manake mwisho wa simulizi yetu tunaona kabisa Melvin akiwa anamfokea Benson. Hii ilikuwa ni episode 1 tu katika season 1. Asante sana mpenzi msikilizaji kwa kufuatilia simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena katika sehemu ya pili. Usisahau ku like, subscribe pamoja na kushare.